Jina naitwa Lucy George Brighton, ni mkuu wa idara ya Health Information Science ambayo ipo chini ya chuo cha Mwanza College of Health and Allied Sciences. Chuo chetu kipo ndani ya Bugando na kiko chini ya mkuu wa chuo ambayo ni Dr. Yasinta Jaka. Chuo chetu kina kozi nne ambayo ni Diploma in Pharmacy, Diploma in Physiotherapy, Diploma in Nursing na Diploma in Health Information Science. Kozi yetu ilianzishwa chini ya Wizara ya Afya kwa lengo la kutoa wataalamu wa taarifa za afya baada ya kuonekana kwamba kuna changamoto kwenye mifumo yetu ya taarifa za afya. Kwa hiyo wanafunzi wetu wapo tunao wa NT level 4 na NT level 5 ambao kwa kutokana na curriculum yao wana module inaitwa Health Information System Design, wanafundishwa jinsi ya kudesign mifumo na ili kuweza kutatua changamoto zilizopo kwenye mifumo yetu mbalimbali ya afya. Kwa hiyo wanafunzi wetu walikuja na kitu cha walidesign mfumo wao ambao unaitwa Mwachas COVID-19 Self Checkup ambayo watawaonyesha wao wenyewe.
Naitwa Joas Dioniz Isela, ni afisa TEHAMA chuo cha Mwanza College of Health and Allied Science kilichopo Bugando. Pia ni mwalimu wa kozi ya Health Information Sciences ambayo inapatikana katika chuo chetu cha Mwanza College of Health and Allied Science. Nimewasimamia walimu wanafunzi katika kudesign hizi mifumo za afya na wamefanikiwa kudesign mfumo wa COVID-19 pamoja na mifumo mbalimbali zenye taarifa kuhusiana na magonjwa kama vile H. pylori na hepatitis. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kuishukuru kwanza Wizara ya Afya kwa kuanzisha kozi hii ya Health Information Sciences ambapo itazalisha wataalamu wazuri kabisa na waliobobea katika mifumo ya afya. Pia nisipende kuwasahau wadau mbalimbali ambao tunaweza kuwakaribisha waweze kuwasapoti wanafunzi wetu kwa kuwaongeza vifaa, kwa sababu vifaa hivi tulivyo navyo vinaweza visitosheleze kwa maana kuwa kadri siku zinavyoongezeka wanafunzi wanazidi kuwa wengi. Tulianza na wanafunzi wachache na hivi sasa ni wanafunzi wengi wanaipenda hii kozi ya Health Information Science. Napenda kuwakaribisha kwa wanafunzi wote waliohitimu kidato cha 4, waliohitimu kidato cha 6 kuja kujiunga na programu hii ya Health Information Science. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Richard Samuel, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha Mwachas, kozi ya Health Information Science. Kutokana na curriculum yetu sisi kama wanafunzi wa Mwachas na tunasoma moduli inayojulikana kama Health Information System Design, inatutaka sisi wanafunzi tujue ni jinsi gani ya kutengeneza mifumo mbalimbali au kudesign database au website. Kwa kutokana na hilo, sisi kama wanafunzi tulikuja na mfumo wetu au tulidesign mfumo ambao tuliita Mwachas COVID-19 Self Checkup System, na pia tulidesign mfumo mwingine wa H. Pylori. Huu mfumo wa COVID-19 ni mfumo ambao unaweza ukapredict kwamba mtu au mtu yote atakayejisajili kwenye mfumo yupo katika hali gani, yupo kwenye normal, high au high risk, normal au hana kabisa COVID-19 au hana dalili yoyote ya COVID-19. Huo mfumo, kitu cha kwanza kabisa unapokuwa unajisajili kwenye mfumo, lazima uwe na active email address ambayo email yako inafanya kazi na unakumbuka password pia, sababu kuna mtu anaweza akawa na password lakini haikumbuki. Kwa lazima iwe inafanya kazi ili uweze kujisajili kwenye mfumo. Lakini pia mfumo unafanya kazi ukiwa umeconnect na internet, kwa lazima internet pia iwepo. Lakini pia ukiwa una design wa mfumo lazima uwe na knowledge ya kompyuta. Kama tunavyojua huwezi kutengeneza program yoyote kama hauna knowledge ya kompyuta. Lakini pia huo mfumo tulitumia programming language mbalimbali kutengeneza au kudesign. Moja ya program tuliyoitumia ni HTML ambayo hii ni Hypertext Markup Language, lakini pia tulitumia CSS, Cascading Style Sheet, pia tulitumia SQL ambayo ni Structured Query Language, na pia tulitumia PHP, Hypertext Preprocessor. Kwa hizo ni baadhi ya program ambazo tulitumia kudesign huo mfumo wetu. Lakini huo mfumo tuliweka maswali yake yanaendana kabisa na zile dalili za COVID-19. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amejisajili kwenye mfumo, Ameweka password yake, atajibu hayo maswali ambayo yapo kabisa yanaendana na zile dalili za COVID-19. Baada ya hapo atasubmit. Ukisha submit, huo mfumo wenyewe utaleta majibu kwamba wewe au mtu huyu ambaye amejisajili yupo katika hali gani, yupo kwenye high risk, normal au hana kabisa hiyo COVID-19. Lakini kitu cha kuzingatia kwenye mfumo, lazima uwe na email ambayo inafanya kazi, ili hiyo email hata utakapokuwa nyumbani au sehemu yoyote, kuna baadhi ya taarifa utaendelea kuzipata kuhusu hiyo COVID-19 au magonjwa mengine kama ilivyosema H. pylori ambao tumeyaweka, ambao itakusaidia kutrack.
Kwa majina naitwa Godliver Nyange, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika kozi ya Health Information Science, chuo cha Mwanza. Kulingana na janga hili la corona ambalo limeenea dunia nzima, sisi kama wanafunzi tuliamua kutengeneza mfumo unaoitwa Mwanza COVID-19 Self Checkup System. Mfumo huu una maswali ambayo yanahusiana na dalili zote za COVID-19, na maswali haya yana option mbili za majibu ambayo ni ndio kama dalili hiyo utakuwa nayo na hapana kama dalili hiyo hautakuwa nayo. Baada ya kuwa umeshajisajili kwenye huo mfumo na kujibu maswali hayo, mfumo utatoa majibu ambayo majibu hayo yamegawanyika katika sehemu tatu: kwenye high risk, kwenye low risk ama kwenye normal condition, kulingana na dalili ambazo utakuwa nazo. Kwa hiyo baada ya kuwa umejibu hayo maswali kama mtumiaji, kuna madaktari ambao wapo katika huo mfumo watakuwa wanakupa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na COVID-19. Lakini pia mfumo wetu una maswali pia ambayo yanahusiana na dalili za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo pia kuna maswali ambayo utakuwa unajibu pia na option mbili ya ndio au hapana. Baada ya kujibu, mtumiaji utasubmit, itakupa majibu. Lakini pia mfumo wetu haudili na COVID-19 peke yake, ina magonjwa mbalimbali pia ambayo tumeangalia kama dalili za vidonda vya tumbo, homa ya ini. Hii mifumo inatoa taarifa ambazo zinahusiana na dalili za magonjwa hayo, namna ya kujikinga lakini pia na tiba. Mifumo hii ina madaktari ambao watakuwa wakitoa taarifa mbalimbali kulingana na magonjwa hayo ambayo nimeyataja, namna ya kujikinga, lakini pia namna ya kupata tiba kulingana na ugonjwa ulionao. Kwa hiyo pia tunapenda kuwakaribisha wadau mbalimbali waweze kutuunga mkono, lakini pia na wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6 waweze kujiunga na hii kozi ya Health Information Science ambayo iko hapa Mwanza. Lakini pia tunapenda kumshukuru mkuu wetu wa chuo kwa kutupa sapoti, lakini pia na walimu wetu kwa kutufundisha vizuri. Asanteni.